Bila Qurani usabato huendi.
Jamaa.
Bila Qurani.
Jamani, vizuri tu. Dakika nafikiri ni tatu, eh?
Naam.
Haya, kwanza hawa ndugu zetu, kwa hivyo sasa wameanza kukubali.
Naam. Naam. Kweli.
Mara ya kwanza alikataa si ibada.
Alikataa hakuna ibada mbinguni. Mara ya pili amekubali.
Sasa ulipomfundisha akasema iko, lakini sasa si ya siku. Nafikiri kijana anaendelea kujifundisha.
Wewe unacheza. Naam.
Kisha Warumi 1:7, Paulo hajasema imani yetu sisi Warumi, imesema imani yenu.
Anasema imani yenu. Hapo hapo.
Kwa vipi? Hata mimi naweza sema nyinyi Waislamu imani yenu inahubiriwa.
Mpaka hivi. Hivyo ndio umekuwa Muislamu.
Mimi si Muislamu, lakini imani yenu ni kweli inahubiriwa dunia mzima. Ama si kweli? Lakini imani hiyo isema imani yenu Waislamu inahubiriwa ulimwengu mzima, haimaanishi mimi ni Muislamu.
Tumepitiza sisi.
Wewe vipi? Nafikiri ni Kiswahili kinampiga chenga kidogo, lakini ndivyo nafikiri anaendelea kujua.
Ni kweli.
Sasa mwalimu, niko na wajibu ya kuweza kuuliza swali, lakini kwa dakika 3.
Naam. Ni kweli. Naam.
Hebu kwanza, ama hata niulize swali itakuja hapo kwingine.
Naam.
2:27, kitabu ni cha Marko ambao ulisoma.
Marko.
Ndio. Nitakuja kuuliza
Marko yu wapi nimsome huyo kwanza?
2:27.
2:27 Marko anasema hivi.
Ndio.
Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Ndio. Naam. Ndio.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ndio. Wa Sabato. Sisi tumeshajua Bwana wa Sabato ni Yesu Kristo.
Naam. Naam.
Ni Bwana wa Sabato, na vile vile mwenyewe kidesturi yake alikuwa anafuata hiyo siku na kufanya ibada.
Naam. Naam. Kweli.
Hata mitume wengine baadaye walifanya hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Sasa tunaomba Waislamu watuambie Bwana wa Ijumaa ni nani?
Naam. Swali rahisi sana.
Haya. Na ni rahisi, najua nataka uokoke.
Kama hilo swali unatarajia kuniokoa nayo hapo siokoki kabisa, yani ndio nishamaliza. Qur'ani sura ya 17 aya yake 18. Ishaisha. Usiwahi uliza swali kama hii tena. 17.
Qur'ani
17 hapo 18.
17 18.
17 12.
Inasema hivyo.
Naam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Na tumekufanya na tumefanya
Na tumefanya, hapo ndo nataka vizuri sana. Twende.
na tumefanya usiku
Na Mwenyezi Mungu amefanya usiku safi
na mchana kuwa ishara mbili
kuwa ni ishara mbili ni za uwezo wa Mwenyezi Mungu.
za uwezo wetu.
Kwa hivyo sisi Bwana wa siku, mwezi na masaa yote ni Allah Jalla Jalalu. Yeye ndio anavizifanya kuwa ni ishara zake. Qur'ani sura ya 10 aya 5. Alafu tunarudi pale tu kwa Yesu atueleze anamaanisha nini akisema yeye ni Bwana wa Sabato.
15.
Hii siku haina mtu, hakuna mwenye anamiliki aseme hii ni siku yangu. Hata ile siku ya Moi Day ama nini inaitwaje Kenyatta Day, si kwamba ile siku ni yake, hapana, ni ile mambo ambayo alifanya pale ndio inakumbukwa, lakini siku mwenye siku ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Twende vuto.
Kila siku ni ya Mungu.
Kila siku
Inasema yeye Mwenyezi Mungu.
ndio naambia asirudie tena kuuliza swali kama hili.
Kwani kuna siku ya shetani?
Hii swali gani sasa?
Yaani anachekesha.
Unajua siku yote ni ya Mwenyezi Mungu, lakini hapa huko kinyemwachanganya ni Bwana. Tunafika hapo, twende.
Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu
ndiye aliyelifanya jua kuwa mwanga
hii jua imefanywa na Mwenyezi Mungu kuwa mwangaza,
na mwezi kuwa nuru, na akaupimia vituo.
twende, akaupimia vituo. Hii kubadilika usiku na mchana ni kwa ajili ya kupishana jua na mwezi, na Allah ameifanyia vituo. Maliza huo mwezi.
Huo mwezi ili mjue idadi ya miaka na hisabu.
Sisi kazi yetu tukiona hizi masiku na mwezi, si kusema fulani ndio ameziumba ama ni zake, hapana, ni tujue tu idadi ya mwezi na masiku. Twende.
Mwenyezi Mungu hakuviumba hivyo ila kwa haki.
Na Mwenyezi Mungu ameviumba kwa haki, kwa hivyo siku zote ni zake na ameziumba kwa haki. Nakwambia tukijibu tu kidogo maika hapa inapotea. 13:13 Yohana, Bwana wa Sabato. Yesu akijisema yeye ni Bwana anamaanisha nini bwana? Akisema mimi ni Bwana wa Sabato.
13:13 Yohana.
Kwa hiyo Yohana, twende.
Mnataka kufanya peponi ibada ya kufuata siku? Kwani jamaa, tumwambie kule peponi ibada ni maneno peke yake. Kushika siku sio ibada, hakuna ibada kama hiyo. Na ukitaka kufanya Firdausi huko ibada, ujue utaenda motoni, ndio kuna ibada huko. Twende.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema.
Safi. Naam, kwa hivyo kumbe Yesu ni Bwana na ni mwalimu. Akiambiwa mwalimu na hiyo time, alafu unajua ikikuwa hivyo inaenda. Twende.
Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana.
Yeye ambaye ni mwalimu na Bwana, na ni Bwana ambaye kwamba anasema ni Bwana wa Sabato. Alishika Sabato ama alifanya kazi siku ya Sabato? 5:16 hiyo hiyo Yohana. Sasa ndio Bwana. Sasa Bwana kama anafanya kazi, wewe mbona unapumzika?
Ndio nashangaa.
Na Bwana mwenyewe anafanya kazi anawaka. Wewe ni mfanyikazi aina gani? Boss anaingia kazi mbele yako.
Yesu anasema hivi, kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Anasemaje? Safi. Yeye alikuwa anafanya kazi zake kawaida siku ya Sabato.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami natenda kazi.
Safi. Na tena kwa hivyo Bwana wa Sabato anatufundisha sisi kufanya kazi siku ya Sabato. Kwa hivyo iliyobaki ni jina tu, lakini kazi watu waendelee kufanya kama kawaida na wapige, hakuna kitu yote inawazuia. 1:7 kitabu ni cha Warumi. Hii si maneno ya mtu ambaye anazungumzia imani nyingine. Sasa inafanya nini kwa kitabu wa Mungu wakati amewaandikia barua na tena akawaita watakatifu? Wewe unaweza waambia Waislamu imani yenu inahubiriwa dunia nzima, nyinyi watakatifu, hata kama wewe si Muislamu unaweza.
Anasema kwa wote walioko Rumi,
Sikia, yeye ndo anasema, Paulo anasemaje?
kwa wote walioko Rumi
Tena si watu maalum. Paulo anawapatia raia wote Warumi kwa kitabu yake. Nani alimpatia authority? Twende.
wapendwao na Mungu.
Sikiza, sio zungumzi. Anasema watu Warumi wanapendwa na Mungu. Alijuaje Warumi wanapendwa na Mungu wakati hakuna hata nabii mmoja aliyekuwa Mrumi? Hakuna mwanafunzi aliyekuwa Mrumi? Kwani Mungu alitoka Israeli mia Rumi? Angalia bado inakatakata. Twende.
Yaani sisi tukisema Warumi wameshindwa, huyu anasema hapana, wamependwa na Mungu.
Hapana, wamependwa na Mungu. Alafu wanamtoa hapo, anasema hapana, unaweza ongelea watu na usitoe hapo kwao. Huu ni Mrumi wa kuzaliwa, unataka kumtoa huko. Twende.
Walioitwa kuwa watakatifu.
Walioitwa, anakubali, anasema hao wameitwa kuwa watakatifu. Utasemaje sio imani yake? Kuja uniambie basi, akiwa na sifa ya Sabato, anasema kwa wote walioko UK, wale kina Ellen G. White na kina Miller, tunasema wapendwao na Mungu, walioitwa watakatifu. Mbona hakuwazungumzia hivyo? Lakini amewasifu hao Warumi tena akawaita ni watakatifu, kwa sababu alikuwa na imani yao, na ndio hiyo imani alikuwa anaihubiri dunia nzima, imani ya utatu. Na vizuri sana unaona pande hii ishaanza kupasuka hiyo utatu. Dakika imebaki? Ah, sawa, asante.
Haya.
Achukua. Sikiti ya kwangu msikitini, piga makofi hapo. Watu hapa ndiye anataka kiti na wanasema hawataki viti.
Hapa ni starehe.
Ardhi ya Mwenyezi Mungu yote ni takatifu.
Haya.
Tusome. Sawa, mwalimu.
Mwalimu, kwanza mwalimu ana shida.
Naam. Kweli.
Paulo anasema Warumi wanawapenda na Mungu.
Naam.
Sasa Mungu anachukia Warumi.
Inashangaza.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Pili, anauliza Paulo alijuaje wanapendwa? Hiyo ni swali 3:16 Yohana.
Ehe. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
Haya, Warumi ni sehemu ya ulimwengu ama sio?
hata yeye.
Kwa hivyo
Hata yeye. Hata yeye anapendwa na Mungu huyu.
Kwa hivyo ulimwengu unapendwa na Warumi ni sehemu ya ulimwengu. Kwa hivyo hata hao Mungu anawapenda.
Amina.
Na hata Waislamu unapendwa.
Amina. Amina.
Mungu anawapendeni.
Kabisa.
Ila tu mnamkataa, lakini bado anawapenda.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe. Ali.
Amen.
Sasa mwalimu,
Swali limejibiwa mwalimu.
yaani kwani wewe unafikiri angegusa? Yeye anaenda kunipatia ishara ati mwezi, nyota, hiyo ilikuwepo 1:14 kitabu cha Mwanzo.
Usiku, mchana.
Wewe vipi? Yaani unani Yaani mnawapa machungwa unanipa limau.
Tunauliza Bwana wa Ijumaa.
Ni nani?
1:14.
Ama ni anonymous unasema sema 1:14.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Ndio. Mungu akasema, ndio. Ehe. Ehe. Wala kwa hiyo iko kwa Biblia iko, lakini Mungu anajua hiyo yote ameiweka. Lakini mbali na kuweka akachagua siku moja katika hizo akasema pumzikeni, na akasema mimi ni Bwana wa Sabato. Bwana wa Ijumaa yupi? Kwani hana jina?
Watu waambie.
Tuambie tumalize hii kitu na leo vipi? Sasa mwalimu, weka hivi vitabu kama hebu somee hii baruani.
Sasa huyo mkubwa huyo.
Sasa ndio tuanze kabisa. Hiyo ni Qur'ani.
Huyo mnono sana huyo mwanangu, ukipea mtoto.
Kwanza nipigie 16 aya 124.
Asadakta iko hapo 100.
16 na 124. Hiyo ni Qur'ani nzuri.
Mbona simuone mwalimu wangu? Imeenda wapi?
10
16 100. Nimepata.
Inasemaje?
Tuanze na aya.
Anza aya.
Hakika siku ya Sabato, yaani Jumamosi,
Hakika yaani Jumamosi. Qur'ani inasema siku ya Sabato ni siku gani?
Jumamosi inasema wale asamani wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Nipige maelezo yake. Ndio. Wala na kama na bwana msikii. Endelea kusoma.
Kwani kuharamishwa kuvua na kufanya kazi nyingine siku ya Jumamosi ndiyo siku ya Sabato, ndiyo siku ya Sabato.
Kwani ndio ati Jumamosi unasoma kitabu gani?
Hii lazima inue na mikono mbili.
Hiyo ni kitabu gani?
Qur'ani
Qur'ani 4:154.
4.
154.
Haya, bado mwanangu.
Imeisha?
Na tukanyanyua mlima
Aha.
dakika 5. Na tukanyanyua mlima juu yao kwa kufanya agano nao, na tukawaambia ingilieni mlangoni kwa unyenyekevu, na tukawaambia msivunje siku ya Sabato, yaani Jumamosi ya Sabato.
Ndio. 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 Msivunje siku gani? Piga maelezo yake.
154.
Maana alisema subiri kwanza, alisema oh, Mungu Yesu hajui kizungu, sijui nini, lakini sasa sikia Qur'ani inasemaje, soma.
Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu akaunyanyua mlima juu ya wana wa Israeli na kuwatisha kwa kule kuikataa kwa sheria ya Taurati mpaka wakaikubali.
Ndio. Ndio. Mpaka. Ndio.
Akachukua kwa agano, akawaamurisha waingie mjini hali wakimnyenyekea Mwenyezi Mungu, wala wasiyakiuke aliyowaamurisha kushika ibada siku ya Sabato, yaani Jumamosi.
Ndio. Ndio. Wala. Ndio. Yaani. Ndio.
Imeitwa Sabt Kiarabu, Shabat Kiyahudi, Sabath Kiingereza, Sabato Kiswahili.
Ndio. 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 Kiswahili. Sasa hiyo lugha pumziko.
Maana yake mapumziko.
Kwa hiyo lugha zote ni gani hujaelewa? Imeandikwa Sabbath English, Shabbat Hebrew, Kiswahili Sabato. Saba ni gani?
Kiarabu ndio anaelewa Sabt, asikii yote.
Sabt, yaani Sabti. Nini gani hujaelewa? Ama ulichoma school fees? Mwalimu, hii ni 44.
Na
Hii ni 47, hiyo hiyo Qur'ani.
hii ina 47.
Hii ni 47.
Hii mada tamu kweli.
Ndio maana yake.
I wish masaa yakiongezeka. 4:47 Inasema, enyi mliopewa kitabu, aminini tuliyoyateremsha yenye kusadikisha yale mlionayo, kabla hatujazigeuza nyuso tukazipeleka kisogoni, au tukawalaani kama tulivyowalaani watu wa Sabato Jumamosi.
Ukiongeza wataokoka. Ina 47. Ndio. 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 Au. Ndio. Ndio.
Na amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima ifanyike,
Na amri ya Mwenyezi Mungu, amri ya Mwenyezi Mungu ni lazima ifanyike, ni lazima, si tafadhali tena, ni ya Sabato.
ni lazima ifanyike.
Sijui unanielewa?
Haya.
Imeisha eh? Ubarikiwe sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Najua nimefurahi kwa sababu kaka yetu mzuri sana huyu kijana.
Yaani amesema ni kweli Biblia haijasema Sabato ni Jumamosi, lakini nyinyi Waislamu tuieni radhi tutumie Qur'ani yenu, kwa sababu Qur'ani yenu ndio huda linas, ndio mwongozo kwa ajili ya watu.
Qur'an wana kila lugha inaeleza Kiisraeli, Kiswahili
Kwa sababu lau angekuwa katika Biblia kuna mahali inasema Sabato ni Jumamosi, basi watu wa Jumapili wangekuwa ni watu wa motoni, kwa sababu wangekuwa wanaipinga Biblia.
Jumamosi, lakini hakuna.
Kwa sababu Biblia hakuna mahali imesema, yaani siku kubwa hivyo ya ibada, Biblia imekosa kusema Sabato ni Jumamosi, yaani imekosa tu. Ndio lazima uende kwa Qur'ani.
Ilisahau.
Sasa wale wengine kwa sababu hawatumii Qur'ani, ndio unaona hawafuati hiyo. Alafu 16 aliyosoma baruani, rudia baba.
Kweli baruani.
16:24.
Hata akisoma maelezo asemi nasoma maelezo, anasema vile Qur'ani.
16:24 baba. Chap chap.
Hawajui tofauti ya maneno ya mwanazuoni na Qur'ani.
Maana nauliza kwa dakika 3. Alafu swali yangu hata sio mbali. Nataka tu andiko moja kwa Biblia, sio maelezo, kwa sababu watu wa Jumapili ndio wajue kama wamepotea, kwa sababu wao hawashiki Sabato. Je, wapi kwa Biblia inasema Sabato ni Jumamosi?
Ya Kiswahili.
Sote ni clear.
Kwanza ya Kiswahili watolee ndio nzuri.
Sitaki maelezo wala usije ukatusomea kwa Qur'ani, kwa sababu Wakristo wengine hawatumii Qur'ani. Hivi nyinyi mnataka kuambia Wakristo wote wao wanatumia Qur'ani ndio kitabu chao?
Ndio wajue siku ya ibada.
Ndio wajue siku ya ibada, yaani bila Qur'ani hawawezi abudu, hawajui.
Hawajui.
Hiyo ndio swali yangu, wapi kwa Biblia na ni andiko gani Sabato ni Jumamosi?
Si maelezo, andiko.
Sio maelezo. Anaenda kuuliza mchungaji mkubwa.
Hapo sasa.
16:24 baba. Ndio moja na anake ndakuona. Egũcariage nĩ handĩkĩtwo thikũ ya gwĩka ya gũthiĩ mahoya ni Jumamosi. Wapi? Jumamosi, siku ya ibada. Safi.
Inasema hakika siku ya Sabato
Sikiza, Qur'ani iko wazi. Hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Jumamosi waliwekewa wale waliokhtilafiana kwa ajili yake.
Sikiza, waliwekewa wale waliohitilafiana. Ni kina nani kwanza hao? Malizia.
Inaendelea kusema na hakika Mola wako mlezi bila ya shaka atahukumu baina yao siku ya Kiyama katika yale waliokuwa wakikhtilafiana.
Piga maelezo yake. Sasa dakika zangu inaisha.
Inasema wala sio kuitukuza siku ya Ijumaa na kuiacha Jumamosi.
Sikiza, huyu maelezo yake, hakuna mtu ambaye Muislamu haendi Jumamosi msikitini. Jumamosi tunaabudu mara tano kwa msikiti. Ijumaa tunaabudu mara tano kwa msikiti.
Yeye anasema hiyo si dini ya Ibrahimu. Si hata si yeye anasema Wayahudi wanavyosema.
Wayahudi ndio wanasema hivi.
Ndio wanazungumza. Acha nimalize.
Malizia.
Kama ilivyo katika Uislamu kuwa ni kukhtilafiana na alivyokuwa akiifanya Ibrahimu.
Sikiza alivyokuwa akiifanya Ibrahimu.
Kama wameinamisha kichwa. Kama wanavyodai Wayahudi.
Ni kudai hadi madai.
Qur'an.
Sisi tunaheshimu kila siku.
Jamani, si mkisoma maelezo mseme ni maelezo.
Dakika naambiwa bado nyingi za kuuliza swali. Unajua zilikuwa tatu za kuuliza, naambiwa bado zimebaki. Niendelee? Naambiwa niendelee. Swali yangu ni sawa, weka.
Na
Wapi andiko kwa Biblia nzima Sabato ni Jumamosi bila maelezo? Kwa sababu kuna Wakristo wa Jumapili, tuone je, hawa nao wameipinga Biblia wapi inasema Sabato ni Jumamosi?
Kiswahili haina Roho Mtakatifu kweli.
Kiswahili na Biblia ya Kiswahili mtuambie, bila wazungu maana yake Ukristo hakuna.
Roho Mtakatifu kwa watu wazungu.
Lazima hata hiyo kizungu akisoma anakuja kuifanyia ukarabati. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Namsubiri. Anafanya research. Acha niendelee. Afanya research zake. Ya kizungu na yaani Wakristo wale wanaongea Kiswahili sauli yenu na Wakikuyu.
Unajua ukiishiwa mpaka anaweza uliza wapi Sabato na Kijaluo, mwenyewe si Mjaluo. Wewe unacheza na Biblia.
Yaani anaassume Wakikuyu hawajasoma.
Ndio maana yake.
Kwa sababu wao kusoma na assumption kwamba Wakikuyu hawajasoma Kiingereza.
Kama umeishiwa na kuuliza swali, singepea mwingine aulize. Sio maana yake.
Bwana wewe.
Mwalimu,
Ndio.
majina ya masiku, majina ya miezi, January, February, Sunday, Monday, Tuesday, nani alipeana?
Ndio.
Iko kwa Biblia?
Hakuna.
Kumbe hakuna.
Hii ilipeanwa na Warumi wakitukuza miungu yao. Kwa Mungu alikuwa anahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, anafika siku ya saba.
Ya pili.
Kwa nini Korani inasema Jumamosi? Korani imeandikwa baada ya Warumi, wakakopi kwa Warumi kwa miungu yao kusema Jumamosi.
Ni kweli.
Sasa hili swali la kuuliza, lakini kwa sababu wameuliza mwalimu, Luka 20 na ngapi?
Wameelewa.
23 anza na 51. Ati watu wa Sunday hawezi jua siku ya Sabato ni gani.
Hiyo Luka,
Yaani anawachazia wenyewe hawajasema twende.
kitabu ni cha Luka.
23 anza na 51 kama sijakosea.
Nasema tuanze 52. And he went in the presence of Pilate and asked for the body of Jesus.
Very true. Naam.
Then he took the body down, wrapped it in a linen sheet,
Naam. Huyo ni Joseph wa Arimathea. Twende.
and placed in the tomb which had dug out of solid rock, which has never been used.
Yes. Naam. Kabisa.
It was Friday.
Hiyo siku Yesu anazikwa, it was
Friday. Friday.
Twende.
It was Friday, and the Sabbath was about to begin.
Was mpaka shehe amecheka amesema hii maneno ni kweli. Yaani kama wewe ulienda shule, it was on Friday, the Sabbath was about to begin.
Shehe,
Hata kama hujaenda shule ya mtu utashindwa kujua ni gani.
Shehe, unajua huyo ako na degree Nairobi University huyu shehe.
Usimuone hivi.
Anawashangaa.
Haya, and it was on Friday, the Sabbath was about to begin. After the Sabbath, which day? 24:1.
Very early on Sunday morning.
Sabato imefanya nini?
Imeisha.
It was on
Sunday in the morning.
early in the morning. Yesu akafufuka. Kumbe Sabato ni Jumamosi.
Wapi?
Yaani mimi nashangaa. Hata ndio naona mwalimu mpaka watu wote madhehebu yote iwe ya Kikristo iwe hiyo ya Sunday. Good Friday, alafu ni Saturday wanapumzika
Day. Kwanza mtoto wa huyu mwalimu anamwambia the first day of the week is Sunday.
kabisa, na anaandika na asemaji Jumamosi.
Na akiandika
Hawa watu wajanja kweli. Kumbe hii siku ndio siku ya Sabato, Jumamosi. Yaani mimi nashangaa na mwalimu akatusingizia ati sisi tunaita watu wa Sunday wapagani sijui nini sio sisi.
Ndio. Naam. Sisi.
Na utawahi sikia Msabata akisema hivyo. Wanaosema hivyo ni nani? Ni hawa. Ukurasa wa 344 soma mpaka kieleweke.
Qur'an Suratul Tauba inasema Jumapili kufanywa Sabato ni upagani.
Soma mwanangu. Safi. Jumapili Nani anasema?
Ni Muislamu.
Rudia.
Inasema Jumapili kufanywa Sabato ni upagani.
Ni nini? Naam.
Kubadilishwa kwa Sabato siku ya Kiyahudi iliyoamriwa katika amri 10 toka Jumamosi kuitia katika Jumapili pia ni jambo la kipagani.
Naam. Naam. Si unaona? Sisi hatujaita watu wa Sunday wapagani. Nyinyi wenyewe ndio mnawaita mpaka wanaenda kufanya mkati.
Hii ni dharura.
345 soma.
Inasema amri ya Sabato iliyoshikwa tangu miaka na miaka,
Ndiyo amri ya Sabato ilikuwa tangu miaka na miaka kabla ya Ijumaa. Twende.
iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadre.
Naam.
Ajabu ni hii ya kwamba hata Yesu hakutoa amri ya kuacha Jumamosi
Naam. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Waislamu wanajua hata Yesu hakutoa hiyo na wanastahili kuishika. Twende.
iliyo ni siku ya Sabato na kushika Jumapili badala yake.
Bwana Yesu asifiwe. Naam. Tunaona hawa watu wajanja kweli. Anataka mfungulie, maana hawezi elewa hiyo ni gani.
Hajaiona.
Mupe. Na hata akicheza tunaweza mpa aende nayo nyumbani.
Nimekuwekea kamba hapo, fungua tu hiyo kamba. Basi hivyo kwa raha safi.
Mwalimu wangu, kwa hivyo Sabato ni siku ya Jumamosi shakamilika.
Hii ajabu. Ndio. Naam.
Mpaka saa hii hawajatuonyesha Bwana wa Ijumaa ni nani, wamenyamaza, mbona wasemi? Kisha nikasikia akisema 62:9 Qur'ani. Soma mwalimu.
62:9. Wanajadiliana hii ni gani?
Tena wana
Hii Qur'ani gani?
Soma 9.
62:9. Leo unacheza na imani wewe.
Naam.
Inasema 62:9.
Twende haraka.
Enyi mlioamini, mkiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Naam. Hapo kuna Bwana wa Ijumaa.
Hakuna.
Ati hiyo ndio ulisomewa. Sawa.
Ay, inajibu ukorofi.
Naam, nadhani amefanya vizuri na afadhali huyu, kwa sababu huyu nimeona kuna vitu hajui kuficha.
Itengeneze maneno.
Amesema hivi, Biblia haijataja, imetaja Friday, on the Friday.
Alisema hizi ni siku watu ndio wameweka. Alafu nashangaa anasema kwa Biblia.
Kabisa amesema ni watu wameweka, maana yake Mungu hakuweka.
Anajidanganya.
Sasa mbona mnalaumu watu wa Jumapili?
Hakuweka.
Kwa sababu Mungu mwenyewe hajaweka. Alafu akasema ilikuwa ni on Friday ndio inaenda the Sabbath. So Mungu hajataja Sabbath, Sabato ni Jumamosi, hajataja, ni yeye anaongezea, na Biblia inasema ole wake atakayeongeza, na huyu ndiye anajiongezea ili afurahishe watu wake.
Ili
Sasa itakuwaje siku ya ibada Mungu hakuitaja?
confuse.
Wewe uone hapo kuna maswali ya kujiuliza. Afala taakiluni, vitu vingine haufikirii.
Pole pole Yesu mwalimu.
Ona nĩwagĩrĩirwo wĩcirie wone atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo Ngai ndaugire mũthenya ũcio nĩguo wagĩrĩire kũhoya rĩ, ũraera arĩa angĩ nĩmorĩte atĩa na Ngai ndagwetire? Mungu hajataja Jumamosi ati ndio siku ya ibada. Ni nyinyi mnaongezea watu wa Sabato, alafu akasema sisi ndio tunaita Wakristo wamepotea. Hapana, Ellen G. White alianzisha usabato katika Michigan, Amerika, ndio anasema Wakristo wanafuata shetani.
Wapagani.
Ellen G. White, soma hapo, sikiza mafundisho ya Ellen G. White.
Inasema hivi katika ukurasa wa 9
Ehe. Anaitwa Gabriel White wakiwa na Mike Miller. Hawa ndio waanzilishi wa Sabato. Iko kule Amerika, headquarter yao haiko Israeli.
kutoka
Hata onaho murenda murutu Yesu ali Amerika.
hata hii
Hai, hebu soma baba,
piga wanawe.
hebu somee.
Inasema kutokana na mafunzo ya Ellen G. White,
Sikiza, haya ni mafundisho ya Ellen G. White. Anasemaje?
Wakristo wote
Anasema Wakristo wote
tuko chini ya uongozi wa shetani.
Sikiza, mwanzilishi wa usabato ambaye ni Ellen G. White anasema Wakristo wote wako katika mwongozo wa shetani. Ndio unaona unaulizwa kwa Biblia wapi hiyo siku, unasema hiyo siku imetengenezwa na Waroma. Ndio umesemea hapa. Kumbe wewe umekubali, wewe unafuata Warumi kwa mlango wa nyuma, wewe ni Mkatoliki kwa mlango wa nyuma. Malizia Ellen G. White anasemaje?
Tukusomeni Vita Vikuu ukurasa wa 97. Hii ni kitabu aliyoandika yeye mwenyewe.
Kabisa, Ellen G. White.
Ushetani hupendezwa kabisa na wale wanaojiita jina la Kristo,
Shetani na nini? Sikiza, kama huyu si amekuja hapo Wakristo, Ellen G. White ambaye ni kiongozi wako na huwezi kumkana, na kama ni wewe ni mkweli, kuja useme Ellen G. White ni mwongo. Ehe.
na huku wanashikamana na madanganyifu
Wanashikamana na madanganyifu ya nini?
yaliyoanzishwa naye shetani.
Si unaona, kumbe mmetuletea mambo ya ushetani.
Mungu hajaandika bana,
Ndio Mungu hajaandika, Mungu hajasema Jumamosi, wewe unatuletea mafundisho ya mashetani.
ndio tatizo hapo.
So usije ukalaumu watu wa Jumapili, waliona Mungu hajaandika, wao wakatafuta yao. Alafu huyu mwingine ananiambia ati mtoto wangu namwambianga ati Sunday ndio siku ya kwanza. Nitakuwa kwani mimi chizi? Sunday ni Jumapili, siku ya pili. So siku ya kwanza Jumamosi. Kwa Kiswahili wewe hujasoma mosi, maana yake moja.
Tarehe moja.
Jumapili tarehe 2, Jumatatu tarehe 3.
Shida unajua hii imani imewekwa kizunguzungu, unajua shida ni hiyo.
Wewe kwani haukwenda hata shule? Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ndio siku ya saba.
Alhamisi ni hivyo hivyo. Alhamisi inatokana na tano, kwani
Alhamisi.
Khamis au Khamis.
Kwani hao walisoma shule gani?
Tatizo kubwa.
Kama thomire thukuru ĩrĩkũ? Mũtiathomire Gĩthweri inyuĩ?
Inna lillahi. Anataka kulia, unaona?
Naona
Naona kesho anaweza kosa kwenda mkutano.
hivyo. Kesho asikatae kwenda mkutano, lazima tumnyooshe.
Mpeleke pole pole.
Tumekosa kwa Biblia mahali ambapo Jumamosi ndio siku ambayo imetajwa ya Sabato. Kumbe hawa ni wazushi. Rudia hiyo Qur'ani aliyosoma hiyo ya nini hapo.
Qur'ani ya maelezo ya Qur'ani ya Ahmadiyya ndio inawasaidia jamani.
Hatuwezi acha. Anaambia mwenzake, wewe unaanguza kanisa. Tunaona vina wewe ndio wako kanisa wewe. Inaitwa kanisa.
Amri ya Sabato.
Shule. Unajua hao anaona tu kwa sababu anaongea kizungu mbili tatu tu amesoma.
Amesoma sana.
Kwa sababu kanisa yao imetoka kwa ule mzungu anaitwa Ellen G. White.
Na akija hapa akatae.
Wanaona usiposoma
Na headquarter iko Amerika ya SDA, haiko Israeli.
Inaonekana usipoongea kizungu huna imani.
Wewe kama uongei kizungu huna imani.
Hiyo kabisa.
Ndio anasema hivi. Tena mwingine niliona anakanyaga mwenzake anasema huyo hakusoma hawezi jua Mungu. Yaani kama hajasoma kizungu, yaani tena anasema hajasoma kizungu hajui Mungu. Yaani Mungu mzungu mzungu, shetani mweusi kama mimi na yeye.
Lazima na upige pige suti hata kama inakuomba.
Tena suti.
Sasa hiyo wote wawili tena zinafanana.
Sabini Sabini muda kidogo.
Inasema amri ya Sabato.
Yaani hakuna time imeisha. Oh, poleni sana, lakini watu wa Jumapili waambieni tu asilimu, kwa sababu Jumamosi imekosekana kwa vile ni kuunganishwa unganishwa. Haya, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni nyinyi ndio mnauliza sio?
Ama mnamalizia venye tu nyinyi mtasema, najua nyinyi.
Swali moja.
Oh, sawa.
Haya, sawa, nashukuru sana. Hakika tungependa kuendelea. Anajua washiriki wa hapa tangu asubuhi wamekuwa kwenye ibada, na ni vizuri waangalie masuala mengine. Ni wangapi?